Kuna selfie of the year.
Na believe my youth ndo na make percentage kubwa kwa hii country. Cause Kenya is a very youthful country. The median age iko estimated to be 19 years and about 80% Kenya population iko below 35 years. Kati ya 18 na 35 hao ndo determine the shape na the future of this country. Ukipenda unaweza ita Kenyans first, Kenya kwanza, cause wako over tribe na faith, wakivalue familia na bidii. Juu wako positive na optimistic about the future. Badala ya kupursue careers ka law, teaching, IT, medicine na engineering, majority wangeanzisha biashara zao na kitu ka 11% wangekuwa wakulima one mazao. Juu urbanization ina come speed, so mna demand ale competition na off farm employment. Mayouth hawana kazi, ni masafara. Washagundua kuna job, ndo maana ni rahisi wa kumanipulate na politician. Na hii ni risk, hii ni risk ina undermine democracy na good governance. Kio cha jamii, I speak of a crisis of integrity among the Kenyan youths. Na leo nabonga kuhusu identity, employment, values na integrity, education, political participation na aspiration. Youth na gava, yutari future alisha mask off. Kenya inahitaji partner prayers za mashek na mask off. Economy iko juu ka y axis ya Cartesian plane. Hakuna mentors nowadays, Mahmoud ni Young Thug na Lil Wayne. Na kila msee ana point mkono lawama kwa mwenzake. Hii ni kama food chain. Unga 90 imenipa food for thought. Wanaoiba mamilioni na mwizi wa kuku wana kwa shot on spot. Nani ataka na bond kwa court? Corruption okay, but don't get caught. Tusipofocus ka bibi ya Lot, trust me, Kenya ta turn to be a pillar of salt. When I say dance for you, say life. Dance for life. Dance for life. When I say dance for you, say life. Dance for life. Dance for life. Be the change you want to see. Take responsibility. Be the change you want to see. Take responsibility. Bounce, bounce, double bounce, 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 double bounce. Gang, gang.